ABEDI TV, jicho la nyumbani.
Ya, ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani. Siku nyingi sana nilikuwa nikimsaka mwamba wa gospel, mtumishi ambaye anatangaza injili. Nilimsaka pande zote, lakini leo nimembahatisha maeneo fulani hivi. Basi nikaamua niwaletee naye kwenye ABEDI TV ili upate kumuona na ushuhudie mengi kwa ajili ya kazi yake ambayo anaifanya ya gospel. Lakini pia ama kweli kama injili haitaenea duniani kwa staili kama na hii ya watu ambao wanaofanya vizuri, wanatangaza injili, ina maana kweli kuna wengine wataungua. Lakini naamini injili ni lazima ienee duniani. Watu wanajitolea kwa kufanya kazi ya kutapakanya injili duniani pote. Ya, niko na mtumishi wa Mungu hapa. Ndugu mtumishi, habari ya mida?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa JEAN NDALE Bon Berger.
JEAN NDALE Bon Berger ndo mtumishi ambaye tunaisikia leo. Tutajua kazi zake ambazo anazifanya kwa ajili ya muziki wa gospel. Ya JEAN NDALE, naamini una kazi nyingi ambazo umeshazifanya. Lakini kwanza unasali dini gani?
JEAN NDALE Bon Berger ni muumini wa Roman Catholic.
Ya, wewe ni muumini wa Roman Catholic, lakini nafuatilia nyimbo zako sana, unafanya vizuri mtandaoni na kazi zako unazi appreciate kabisa unazozifanya. Lakini kwa style ambayo unaimba iko tofauti na style ya Roman Catholic. Inakuwaje mpaka upige kwa style hiyo?
Mwondoko ambao niko nao uko tofauti na wa Roman Catholic. Hiyo ni kweli, lakini mimi mwenyewe waga sielewi. Sijui naweza nikazungumzaje hapo, nilijikuta mwenyewe niko kwenye style hiyo. Yeah.
Ya, ni kweli style yako iko tofauti kabisa na Roman Catholic. Na kwa mtu ambaye anaangalia videos zako, hawezi kafikiria kabisa kama wewe ni Roman Catholic. Kwa style ya Roman Catholic inajulikana wanakuwa na miondoko hii na hii, lakini unapiga tofauti kabisa. Kuna wimbo ambao nimeupenda sana, Tuwe Umoja. Wimbo ambao nimeufurahia. Ilikuwaje ukapata idea ya kutengeneza wimbo huu?
Tuwe Umoja ni wimbo ambao nilipata idea yake kulingana na mazingira. Mazingira tunayoishi. Kuna baadhi ya watu ambao wanaishi kwa kutokuelewana na watu wengine. Yeah, kwenye familia zetu wapo, tunakoenda makazini watu wao wapo, katika makabila yetu hali hizo zipo za kutokuwa umoja, watu wanafarakana kila leo. Sasa nikaona nitengeneze kitu ambacho kitawapatia watu picha ya kusema kwamba Mungu anataka tuwe umoja. Mungu anataka tuwe umoja kwa maana sote tu wanaye, tumeumbwa na mtu mmoja hapa duniani, tu wasafiri, sio kwetu. Sasa kwa nini tuishi kwa kutengana tengana? Haina umuhimu. Ndo kwa maana nikaambia watu tunatakiwa tuwe umoja, ingawaje kabila, ingawaje dini, ingawaje familia, ingawaje pia hata uraia, lakini tunatakiwa tuwe umoja, kwa maana sote tu watoto wa baba mmoja ambaye anaitwa ni Mungu.
Ya, ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, kwa wimbo wa Umoja, endapo ukiutazama wimbo wa Umoja ameutengeneza kistyle fulani hivi, wimbo umetokea kabisa, ni wimbo mzuri. Ama kweli kama bado ungana ubaguzi, ukiangalia wimbo wa Tuwe Umoja, naamini ubaguzi utakwisha ndani yako. Nilitaka kujua zaidi sana, wana ABEDI TV, watazamaji wa ABEDI TV walitaka kujua sana historia ya muziki wako, ulianza lini, au ndoto zako zilikuwa zipi ili ufikie kuanza kutengeneza muziki wa gospel?
Tukirudi kwenye historia yangu ya muziki ilianza mwaka 2010. Hapa hapa nyumbani kwetu pale kanisani kwetu Roman Catholic ndo nilipoanzia, kwenye bendi ya Hosana. Ya, ilikuwepo pale bendi ambayo ilikuwa inaitwa Hosana.
Pale ndo nilikoanzia kazi ya uimbaji, na ndoto yangu ni kwamba nataka ulimwengu mzima upate kumtambua Kristo kupitia kile ninachokifanya. Yes, hiyo ndo ndoto kubwa ambayo ninayo.
Ya kuanzia mwaka wa 2010 ndo alianza mambo ya gospel. Ulikuwa kwenye bendi, lakini baada ya kuwa kwenye bendi ilikuwa bendi ya watu wote, haikuwa bendi yako, lakini ukaamua kujitegemea. Sasa ilikuwaje mpaka ukachukua maamuzi ya kuanza kujitegemea? Kwa sasa hivi unapiga mziki wako peke yako wa kujitegemea. Mtu anaweza kufanya collab na wewe, lakini mziki ambao unaofanya sasa hivi unajitegemea kabisa. Ilikuwaje mpaka ukaanza kujitegemea tofauti na kuwa kwenye bendi?
Ni kwamba mtu anazaliwa, analelewa na baba na mama, lakini nafikia stage anaona kwamba hapa nimekuwa naweza nikajiendesha mwenyewe. Yeah. Akiwa mtoto wa kiume anachukua maamuzi ya kuoa, anajitenga na mke wake, maisha yanaendelea. Na ndo hivyo hivyo nilivyojisikia. Ndiyo pale kanisani ndo nilikolelewa. Siwezi nikajigamba, walimu walionipanga kisauti, mwimbaji anatakiwa kuwa hivi, ina maana ile basics yote ya uimbaji nimeipata pale Roman Catholic. Kwanza Mungu awabariki wote ambao walikwenda kunipatia knowledge za mwanzoni sana kuhusu kazi ya uimbaji. Popote walipo Mungu awabariki sana. Yeah, Mungu awabariki. Kwa hiyo ilifikia stage fulani hivi nikaona ya kwamba naweza nikajiendesha mwenyewe. Kwa hakuna haja ya kubanana banana pale, hacha nami pia nitoke ili na wao pia wajisifie ya kwamba tulikuza. Kwa maana unapokuwa katika familia ukijitenga, na unapojitenga wanaona mazingira ya kule ambako umeenda yako vizuri. Wazazi waga wanajipiga kifuani, tuna mtoto tulizaa. Kwa hiyo ilinibidi nifanye hivyo, ilibidi niondoke, nijitenge na bendi, na si kwamba nijitenga nayo kwa vurugu za kulitokea mtafaruko fulani. Hapana. Na hadi sasa hiyo bendi ipo, nikijisikia waga nafika pale nafanya kazi kama mwenyeji kabisa. Nafanya kazi kama mwenyeji. So hiyo hali iko hivyo, ndo kujitenga kwangu hatukufarakana, hapana. Nilijisikia nimekuwa, hata na mimi kwanza nijitahidi, pengine nitaweza kuendesha nyumba yangu mwenyewe. Na nilipoenda kiukweli Mungu ana bless.
Asante sana Bwana Jean Ndale. Kweli kazi yako ni nzuri, unaoifanya ni nzuri, lakini pia kuna wimbo ambao niliwahi kushuhudia wimbo wako mwaka jana ule, na niliona wimbo wako mtandaoni, ulimshirikisha Marka, alikuwa Martha Baraka, sijui kama Martha Baraka, kama alikuwa kama na Martha Baraka. Ule wimbo wako ulikuwa wimbo wako au yeye ndiye alikushirikisha?
Mimi ndo nilimshirikisha Madam Martha kwenye ile kazi. Kwa sasa anaitwa Madam Martha, wale wengi walimzoea Martha Baraka ndiyo, lakini kwa sasa anatambulikana kwa jina la Madam Martha. Hatuko huko, ni kwamba mimi ndo nilimshirikisha. Ule wimbo ni wa kwangu, niliuandika mimi, nikajisikia kumshirikisha, tukawa tumefanya kazi.
Ilikuwaje mpaka kufikia kumshirikisha yeye Martha Baraka kwenye wimbo wako?
Madam Martha kwanza ni miongoni mwa waimbaji wa gospel hapa Tanzania ambao walikwenda kunivutia sana kwa staili ambazo walikuwa wanazitumia kiuimbaji, feelings zao. Yeah, so Martha Baraka yu miongoni. Sasa nikawa na ile hamu one day nikutane naye. Na kiukweli palipo nia pana njia, ndugu yangu. Mimi mwenyewe siamini amini vile, lakini kwa kuwa nilikuwa na nia, njia ilijichora na nikawa nimetimiza.
Ya kikweli unasema vizuri gisi na namna gani ulimpata Martha Baraka, lakini pia kuna mtu mwingine anaweza kataka afanye collab na wewe. Inakuwaje ili mtu akupate afanye collab na wewe? Mtazamaji wa ABEDI TV anaendelea kukutazama, anaendelea kuona interview na tuko online hapa, messages zinaingia muda kwa muda, wana send ma message kwa ajili ya interview ambayo tunayo. Namna gani mtu anaweza akataka kukupata ili mfanye naye collab?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba mimi kupatikana ni kazi rahisi.
Ni kazi rahisi. Na kwa namna pekee niseme ya kwamba kwa waimbaji wote wale wa gospel, aidha kwa mwimbaji yeyote yule wa gospel ambaye anaweza akahitaji kufanya kazi na mimi, ni kwamba ajisikie huru. Ajisikie huru. Aje tukae chini, tuzungumze, tutayamaliza. Yeah, tutayamaliza. Si kwamba mimi ni mgumu sana, aidha si kwamba mimi ni pro sana, hapana. Yes. Hiyo sio kweli. Mimi ni mtu kama watu wengine. Ukitaka kazi na mimi nisogelee, onyesha haja ya moyo wako, niambie unachokitaka, kwa pamoja tu tutashirikiana na kukifikisha tamati.
Ya, kuna wasanii ambao ukitaka kufanya nao kolabo waga wanatanguliza seme una shilingi ngapi ili ufanye kolabo na mimi, tuki hususan kwa wasanii wa Bongo Flava tofauti na wa gospel. Msanii ukitaka kufanya naye kolabo lazima uandae angalau ili ya kumpatia. Je, huku kwenye gospel nayo ipo hiyo?
Ni hatari. Yeah, mimi naweza nikasema hiyo ipo. Hiyo ipo kwa maana kwa utu. Hawezi ukamwita mtu ufanye naye kazi bila kutengeneza mazingira. Hiyo ipo. Lakini mimi kwa upande wangu huwaga nasema kwamba ninaposhirikishwa na mtu tufanye kazi, kwanza siangalii pesa. Kwanza naangalia kazi. We imagine hapa tulipo nyumbani kwetu kuna wasanii wangapi wa gospel. Sasa hadi mtu akae chini afikiria kwamba mimi nataka niimbe na fulani, halafu huyo mtu akikufikia mkose tu kukamilisha kazi hiyo kisa pesa. Hiyo haijakaa. Tunachokifanya ndio tunatafuta riziki, tunazipata kupitia hizo sauti ambazo tumepewa na Mungu, kupitia hivyo vipaji ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu, lakini kwanza ni huduma. Kwanza ni huduma. Ya, tunafanya kazi, masuala ya pesa baadaye, lakini hiyo ipo katika ulimwengu wa gospel. Hiyo ipo, wapo wale ambao wanatanguliza ni pesa mbele, ukitaka kufanya naye kazi kabisa anakuambia nipe kwanza kidogo. Na wapo wale ambao unaweza ukaja mnafanya nao kazi, pesa baadaye. Na kuna wengine tufanye kwanza kazi, halafu ujisikie wewe utanipa nini. Hao wapo ni wengi. Kwa hiyo inategemeana kwa yule mwimbaji wa gospel utakayemfikia. Yes, kwa maana kila mtu anaangalia uzito wa kazi zake, kila mtu anaangalia heshima yake. So ni hivyo. Hiyo hali iko hivyo. Kwa hiyo hao watu wapo, ndugu mtangazaji.
Ya ndugu mtumishi Jean Ndale, ya nikiangalia kwa historia nyuma hapo, miaka ya nyuma kidogo, nilikuwa niko Uganda na kuna kanisa fulani hivi limwalika Frere Patrice kutoka DRC ili aje kupiga pale concert pale kwenye kanisa lake. Huyu mchungaji baada ya kutengeneza mazingira ya yeye Frere Patrice kuja pale, aliuza tiketi kwamba watu wanunue tiketi ili waje kushuhudia kile ambacho Frere Patrice atakuja atakileta pale kwenye huo ukumbi, yani kwenye concert hiyo. Mwisho wa siku wakati Frere Patrice alifika, akaona mlangoni ili watu waingie wanatoa angalau kidogo ili waingie, au wanaonyesha tiketi anaingia mule, na ule mwenye kununua tiketi mapema anatoa angalau pesa. Ye kule mbele akasimama kwenye madhabahu akaambia watu, jameni, kama mnalipa pesa ili mje kushuhudia lile ambalo nitakalofanya hapa, haya maneno ambayo nitakayotoa hapa, tumepewa bure. Akasema tumepewa bure na tunatoa bure. Kama kuna vya hela hapo mlangoni, basi mniruhusu mimi nitoke niondoke. Lakini watu wanatakiwa waingie bure ili wapate message kutoka mbinguni, message ambayo nimetumwa nilete ile, yani tuseme wimbo ambao atakaoimba ni message. Sasa akamwambia mchungaji, kama kuna vya kulipisha pesa basi niruhusu niondoke. Ilibidi watu waachiwe kabisa waingie bure. Unaichukuliaje hiyo? Nikitaka kufanya collab na wewe, mfano nataka nifanye collab na wewe, wananiambia unatakiwa waangalie namna gani, consciemment niseme kwamba Naweza nikakupatia kidogo endapo tumefanya kolabo, kazi imeenda na imehiti, kazi hiyo imehiti na sijakupata chochote, unachukuliaje?
ABEDI TV, jicho la nyumbani.